Q Chief Abubakar Katwila alikutana na kamera za E-News bana kwenye uzinduzi wa album ya Harmonize, naizungumzia Afro East, na kitu ambacho alikizungumza Q Chief na jinsi ambavyo watu walikuwa wakimpelekea mshikaji maneno, yani vitu fulani hivi ambavyo vilikuwa havieleweki, so alivisikia vingi na akavipuuzia. Hey man, amepiga story full package kupitia E-News like that.
I wish you uone moyo wangu ulivyojawa makovu, wenda utanione huruma. Na isiwe ndo dawa yangu, umeshushwa mokovu, nisikumbuke ya nyuma. Hey, mwenzako nshapitia mikasa drama.
I see a very big move kwa sababu he's growing every day. Kila siku anakuwa. Nimepata bahati ya kusikiliza nyimbo zote 18. Da, Watanzania wana hazina kubwa sana. Huyu ni mtu ambaye ataendelea kuwepo kwenye hii tasnia kwa miaka mingi zaidi. Best album, and this is history making, and I'm here to experience history being made by Harmonize. And as a brother who is supporting me, we support each other. There is a chemistry, ndio maana niko hapa. Yeah.
Q Chillah, umesikiliza albamu nyingi sana za nyuma na hii ya Harmonize imekuwa moja kati ya ulizowahi kuzisikiliza. Unataka kuniambia hakuna albamu ishawahi kutengenezwa Bongo inayofanana na ya Harmonize?
Miaka ya nyuma kulikuwa kuna album ambazo mpaka leo ziko consistent, lakini ni ile technology na ile hali ya kwamba game ilikuwa changa, so you didn't have that exposure, lakini those songs live, so you cannot compare with this. But when we talk about now, mzee, hiyo ni album ambayo inaenda kumrank na wasanii wakubwa sana duniani, kwa sababu kuna siku moja tuliwahi kuongea nikamwambia, imagine lugha hiyo hiyo unayoimba, tone hiyo hiyo unayoimba Kimakonde, ya Kiswahili, Afro, and you twist some English words. Yule mtu ambaye alikuwa anatamani kusikia unasema nini, umemrahisishia kazi, he will accept you kwa sababu ameshakuona mara nyingi. Kwa hiyo hiki ndo kinachoenda kutokea. It's international, man.
Watu walikuchukulia kama umejishusha hadhi yako kuwa karibu na Harmonize au kukubali kusaidiwa na Harmonize. Wewe hiyo kauli unaichukuliaje?
They might be right in their perspective, but mimi nikiona wadogo zangu wananipenda, I feel like they respect what I have done. And sometimes we might not come into good terms kwa sababu yeye mwenyewe aliambiwa maneno kibao kuhusu mimi. Lakini the chemistry that we have, ukimfuata ukimuuliza atakwambia I didn't see none of that. Kuna vitu naviona lakini ni kwa sababu ya mapito na little bit frustrations ambazo artists go through. I'm a matured person. You can say a lot about me, lakini ukweli ni kwamba unatakiwa kuangalia pale nilipopita na yale maneno wanaposema, ule mzani wa hekima nilizokuwa nazo, je, uko sawa?
Watu wanasema kwamba watu wanamtumia Q Chillah. Yaani mtu akiona kwamba mimi nataka kutoka anamtumia Q Chillah. Alikuja QS Muhonda akamtumia Q Chillah.
Unahisi Harmonize amenitumia mimi wakati ameshatoka?
Sasa issue ni kwamba wanasema alikuwa tayari anajiandaa kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani.
Let me tell you something. Everything happened for a reason. Wao pia wangeweza kufanya hiki ambacho Harmonize amefanya. Kuna watu wakubwa kwenye industry naheshimiana nao, tumetoka mbali. Maybe they didn't see that because they had some things. But anyway, I don't want to go deep. I have love, nimekuja kuangalia show. I don't have time for these questions, by the way.